Ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi chetu cha masomo ya nchi za mbali, kwa robo hii tumeweza kushuhudia na kusimuliwa visa mbalimbali kutoka katika nchi ya Angola, Botswana, Msumbiji, visiwa vya Sao Tome. Na kama mnakumbuka, wiki iliyopita tulipata kisa kizuri kuhusu Paul Pinko ambaye alikuwa kule nchi ya Angola. Kwa siku ya leo tutaweza kusimuliwa na visa vizuri kutoka katika nchi ya Zimbabwe. Karibu sana.
Halo.
Hello.
Eh.
Vipi Joji?
Safi, mambo vipi?
Shwari kwema?
Eh, safi, uko wapi?
Niko nyumbani tu hapa na brother tunaangalia angalia vitu hapa.
Ah, nakuja hapo, nakuja hapo.
Sawa sawa, utatukuta hamna shida.
Haya, sawa.
Eh.
Basi shona.
Ah, mahaba George, karibu.
Safi, asante.
Vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, karibu.
Sawa.
Karibu tu.
Nashukuru. Ah. Ah. Hii ni nini?
Yaani hapa ni movie ya Yesu inaonyeshea alivyoamuru mapepo kutoka kwa mtu mmoja, ambao yule mtu ambao mapepo yalitoka yakaenda baharini hapo.
Ah.
Mm.
Ase. Kuna kitu nimekishuhudia, nimekiona.
Mm-hmm.
Nimejifunza kitu. Unajua Yesu alivyokuwa hapa duniani, alikuwa na karama nyingi, alikuwa anaponya, alikuwa anafanya, yani vitu vingi tofauti tofauti. Sasa wakati anatoka hapa duniani, hizi karama aliziacha bana kwa watu. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Mordekai. Yaani yule mchungaji hii karama aliachiwa kabisa na anaifanya kwa, yani anaifanya sehemu tofauti tofauti. Anaishi nchi ya Zimbabwe. Kuna mama mmoja nchini Zimbabwe. Huyu mama alikuwa kila akiwa anaenda kulala anavaa mavazi yake yale ya kulalia, anavaa kabisa na anaona kabisa nimevaa, anaenda kitandani kulala. Ila cha kushangaza, kila siku alikuwa akiamka asubuhi anajikuta yuko uchi, uchi kabisa, uchi wa mnyama. Umeona?
Se.
Sasa huyu mama huyu, hiki kitu kilikuwa kinamfedhehesha sana, yani anafedheheka, yani anashindwa msaada aupate wapi.
Yes. Noma. Mm.
Sasa huyu mama akawa anatafuta namna ya kufanya yani hiki kitu kiishe, aondokane nacho. Alikutana na mchungaji mmoja, huyo mchungaji anaitwa Mordekai, Pastor Mordekai huko nchi ya Zimbabwe. Sasa huyu pastor alikuwa na mahubiri ya hadhara maeneo fulani kwenye mji mmoja unaitwa Nkai, huo mji. Alikuwa anafanya mahubiri ya hadhara. Huyu mama alienda moja kwa moja kwa huyu mchungaji, akafika akamwambia, bana, mimi tatizo langu kila siku navaa mavazi ya kulalia nalala, lakini cha kushangaza nikiamka asubuhi najikuta uchi. Huyu mchungaji akajua moja kwa moja huyu shida yake ni nini. Yaweza kuwa ni namna fulani ya nguvu za giza ndio inamfanya anakuwa hivyo. Umeona?
Mm.
Huyu mchungaji kabidi sasa, wakati yuko kwenye mahubiri katika lile eneo, akawaambia wale waumini wa Adventista ambao walikuwa wakisaidizana naye kazi pale kwenye yale mahubiri kwamba kuna mama mmoja amekuja kunieleza hapa kisa cha ajabu sana. Sasa nataka kwa muda wa siku 3 tutakuwa tukifanya maombi kwa kusaidizana naye kwa kufunga. Huyu mama akawa amemwambia kwamba tuna maombi kwa ajili yako, siku 3 tutakuwa tunafunga tunaomba kwa ajili yako. Huyu mama aliungana nao, wakawa wanaomba, wanafunga.
Mhm.
Siku ya kwanza tu ya maombi, yule mama lile tatizo alikumtokea, lakini hakwenda kushuhudia, maana alijua labda tu leo wamefanyaje, wameniacha tu, imepita tu.
Ndio imepita tu.
Akawa ametulia. Siku ya pili akikutokea, siku ya tatu anamaliza maombi na penyewe akikutokea. Ikabidi arudi kwa mchungaji Mordekai akamwambia, bana, toka siku ya kwanza tumeanza maombi hiki kitu hakijatokea, na mpaka leo yule mama kile kitu hakijatokea tena. Kwa hiyo ilikuwa ni nguvu fulani za giza. Kwa hiyo Yesu hii karama hii aliwaachia na watu wengine. Nimeishuhudia kwa huyu Pastor Mordekai.
Alivyofanya. Na huyu mama mpaka leo ni Mwadventista Msabato, aliamua kubatizwa akawa Mwadventista Msabato. Kwa hiyo yani hiki kitu nimekiona na nimekishuhudia. Kwa hiyo kumbe hii nguvu ya maombi bado inafanya nini? Inafanya kazi kwa watu wa Mungu. Maombi.
Sasa sikia nikwambie kitu, sawa? Huyu Mordekai kumbe hakuishia huko tu. Alafu visa vyake vyote na mimi nilijaribu kumfuatilia, na kwa namna moja ama nyingine nimewahi kukutana sehemu mbalimbali tofauti. Lakini katika sehemu hii ya Zimbabwe sasa sio visa vyote vilikuwa ni vya kuondoa mapepo. Aliwahi kukutana na kitu kingine.
Alifanya kingine tena.
Mwaka 2007 alitumwa kwenda kamji kadogo kanaitwa Zezane, Zimbabwe, kwenda kuhubiri Injili.
Huko huko Zimbabwe tena. Sawa sawa. Sawa.
Alienda katika ile sehemu, wale watu wote wa kule hawakuwa Wasabato. Akaenda kuwafundisha habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili na habari ya kutunza Sabato. Alitembea nyumba kwa nyumba na alifanikiwa kutembelea waumini 16 wa kanisa jingine ambalo lilikuwa litunzi Sabato. Mungu alivyo ajabu sasa, anavyoendelea kuwatumia watu wake. Wale watu wote 16 walikubali kuwa Sabato pamoja na mchungaji wao. Kwa hiyo mpaka ninavyokuambia hivi, wamejenga kanisa na wanaenda kuhudumu na kuabudu siku ya Sabato. Na baada ya hapo, kipindi kifupi tu baadaye, Mordekai alipata stori ya watu visa 8 ya watu ambao wanasumbuliwa na pepo. Akaenda kuhubiri sehemu moja katika shule fulani. Hii shule iko mpakani mwa Zimbabwe na South Africa, inaitwa Bright Bridge. Katika kule kuhubiri, akiwa anahubiri akiwa katika chumba cha darasa, alipata kuinua picha ya Yesu aliyosulubiwa pale msalabani. Mama mmoja wa miaka 48 alipoiona tu ile picha akapiga kelele akatoka nje. Sasa Mordekai ameendelea na mahubiri, baadaye akumaliza mahubiri akatoka. Ila ametoka akamkuta yule mama amelala katikati ya uwanja, hajitambui, amezimia kabisa. Mordekai akawaambia watu wamchukue wamrudishe katika kile chumba alichokuwa anaendeshea mkutano. Akafika akawaambia, sasa tunatakiwa tumuombee huyu mama. Watu wakajikusanya, watu kama 10 washiriki, wakaanza kuomba. Walivyoomba, walivyotaja jina la Yesu tu, yule mama akatetemeka, akaanguka tena chini kwenye sakafu, akazimia, akimaanisha ya kwamba pepo mchafu amefanyaje?
Tumetoka.
Ametoka. Baada ya muda, Mordekai akamuuliza, je, umekubali kumpokea Yesu? Yule mama hakusema kitu, akakaa kimya. Wakaendelea kuomba, wameomba, wameomba, wameomba. Yule mama tena akapiga kelele, ikamaanisha tena pepo mchafu mwingine amefanyaje?
Wamerudi.
Kwa hiyo moja kwa moja yule mama ikaonekana kuwa hakuwa na pepo mmoja, kwa hiyo alikuwa na pepo wachafu wengi. Kadri ilivyokuwa inaendelea ile ibada, watu wakaendelea kuimba na kuomba. Iliendeshwa kwa muda wa masaa kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 9 alfajiri.
Usiku saa 3
Usiku saa 3
wanaomba au wanafanya nini huo muda wote?
wanaimba na ibada ya kuomba kwa ajili ya pepo yule mama aliyekuwa anasumbuliwa. Baadaye mpaka ilipofika mara ya 8 akamuuliza ya kwamba umekubali kubali kumpokea Yesu? Yule mama akasimama akaongea kwa sauti akasema, nakushukuru Mungu kwa kunifanya na kunisaidia kuweza kuondokewa na haya mapepo.
Mapepo 8 ni hatari.
Mapepo 8. Ni jambo la kushangaza sana. Na mpaka sasa ninavyosema hivi, yule mama alivyomaliza pale akamwambia ya kwamba ninashukuru na mimi ninaomba unifanye kuwa kama hawa waumini walionizunguka hapa. Na kweli Mungu ni wa ajabu sana. Mpaka ninavyosimulia kusimulia hivi, Huyu mama ni Mwadventista Msabato na anatumika kama shemasi wa kike kanisani.
Amina, amina.
Haleluya.
Kuna kitu nimekiona hapo, nimejifunza.
Mm.
Unajua wewe unapo ulivyo hivyo kanisani upo, yani unakuta kuna wengine ni wale yuko kanisani toka kazaliwa, hajakutana na vitu vigumu.
Mm. Mm.
Kweli?
Mm.
Kwa hiyo yani hawezi kufanyaje, hawezi kujua kwamba Mungu anaokoaje watu wake.
Mm.
Na watu wanateseka vipi?
Unaona sasa mfano wa huyu mama.
Masaa 8.
Mapepo yamemkamata, watu wanaomba saa 9 usiku mpaka alfajiri, saa 3 usiku mpaka alfajiri saa 9.
Saa 3 mpaka
Mtu anautafuta tu wokovu hapo hapo, alikuwa anatafuta tu wokovu. Kuna kitu nimejifunza hapo, nimeona kwamba Mungu ni wa ajabu sana.
Ni hatari. Kwa hiyo ina maana huyu mchungaji mliyemsimulia hapa, unajua nilikuwa nawasikiliza sana, kuna kitu anasema alikuwa anawaomba watu wengine nao kuzunguka.
Kusaidiana naye.
kusaidiana.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba shughuli ya maombi pia inahitaji umoja.
Ushirikiano.
Kwa hiyo wengine wanaimba, wengine
Wengine wanaomba,
Wengine wanaomba.
wanaomba, mchungaji ndiye anazidi.
kuomba.
Maana ninachokitambua ya kwamba ukiwa peke yako inakuwa rahisi kukata tamaa, afu pepo anaweza akakushinda.
Kweli kuanzia saa 3 mpaka saa 9.
Saa 3 mpaka saa 9 kuna kuchoka na
Kuna kuchoka hapo.
Unachoka.
kukata tamaa, lakini kama mko wengi mnapeana sapoti.
Kweli.
Unaweza ukasinzia kama wanafunzi wa Yesu wale.
Na ndio maana hata Biblia imesema ya kwamba wakikutanika watu wawili au watatu, yupo pamoja nao.
Wawili watatu yupo pamoja nao.
Kwa hiyo nimejifunza hata mimi
Sawa sawa.
Hata mimi nimejifunza.
kitu kupitia hapo.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni matumaini yangu kwamba umefurahia na kujifunza visa mbalimbali katika masomo yetu ya nchi za mbali. Kama mwanzo nilivyosema, katika nchi nyingi sana, tuna nchi 18 katika hii division ya kusini mwa Afrika, bahari ya Hindi, yenye wakazi milioni 193. Nikushukuru kwa mambo mawili. Moja, maombi yako yalikuwa ya muhimu na yenye thamani kubwa juu ya hawa wakazi 193 wanaopatikana katika division hii ya kusini mwa Afrika, bahari ya Hindi. Jambo la pili ambalo napenda kukushukuru ni sadaka yako ambayo unaenda sasa hivi kuitoa, ambayo hiyo sadaka itaenda kusaidia kueneza injili ya Yesu kwamba yuaja upesi. Mungu awabariki.